Watu 23 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Manyara kwa makosa ya kukutwa na dawa za kulevya pamoja na makosa ya wizi. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi amesema operesheni hii ni ya kuanzia Oktoba 11 mwaka huu, ambapo zimekamatwa bangi kilo 9, lita 920 za gongo pamoja na mitambo ya kutengenezea pombe hizo ilikamatwa katika operesheni hiyo. Aidha, katika operesheni hiyo mali mbalimbali za wizi zimekamatwa ikiwemo pikipiki, simu 6, TV 2, magodoro 6 pamoja na fedha za kigeni, ambapo Kamanda Katabazi amesema operesheni hii ni endelevu na kuomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuzuia na kutanzua matukio ya uhalifu katika mkoa wa Manyara.
Vijana wanaathirika na biashara pamoja na matumizi ya dawa za kulevya, na vijana hawa ndio nguvu kazi ya taifa. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wa makosa mbalimbali. Jumla ya watuhumiwa 23 tumewakamata na kesi zao ziko hatua mbalimbali. Dawa za kulevya ni changamoto kwa vijana wetu kufanya uhalifu wa makosa mengine. Ili waweze kupata dawa hizo, wanatenda uhalifu wa wizi na uvunjaji, hatimaye wanauza mali za wizi kujipatia fedha kwa ajili ya kununua dawa za kulevya. Wanapotumia dawa hizi za kulevya hupelekea kufanya uhalifu mbalimbali ikiwemo vitendo vya ukatili, kubaka na kulawiti. Watuhumiwa 7 tumewakamata wakiwa na gongo au pombe haramu kiasi cha lita 920 na mitambo 11 ya kutengenezea pombe hiyo, bangi zaidi ya misokoto 1000 yenye uzito wa kilo takriban kilo 9. Na niombe wananchi kwa ujumla, ikiwemo viongozi wa dini, viongozi wa kimila, endeleeni kutoa ushirikiano ikiwemo kuwafichua wahalifu na uhalifu.